Baba Mtakatifu na Mungu uliye hai, Mungu uketie mahali pa juu palipoinuka kwenye kiti chako cha rehema, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, Mungu unayetuwazia mawazo yaliyo mema, tunakubariki. Asante Baba yetu kwa rehema na pendo lako ambalo limetuatamia usiku mzima na imekupendeza tena kutupa neema ya nafasi nyingine Jumapili ya leo tukaweze kukutumikia. Siku ya 8 ya mwezi wa kwanza na mwaka huu, tunaliona pendo lako kuu katika maisha yetu, tunaiona neema yako kwa namna ya ajabu sana. Tunaziona fadhili zako Bwana kwa namna ya ajabu sana, tunauona upendo wako mkuu ukitenda kazi kwenye maisha yetu. Baba, ninaomba turehemu tulivyowaza kunena na kutenda kinyume na mapenzi yako usiku tulivyokuwa tumejipumzisha vitandani mwetu. Na Baba wa rehema zote, ninakusihi sana katika jina la Yesu, katika roho zetu, nafsi zetu na miili yetu, tusamehe tulivyowaza mawazo mabaya vitandani mwetu Bwana. Na neema yako Bwana ninaomba ya pamoja nasi tena. Asante. Asante kwa kuwa Roho Mtakatifu uko tayari tena kwenda kusema nasi ujumbe wako wa kinabii asubuhi ya leo Jumapili hii nzuri. Naomba Bwana ukatufunulie akili zetu tukaweza kuelewa na maandiko katika jina la Yesu. Amen. Mpendwa mwana wa Mungu, leo ni 8 ya mwaka huu wa 2023. Tumekuwa kwenye maombi ya miezi 12 ya mwaka huu. Nimekuwa nikibarikiwa kwa watu wote ambao wamekuwa wakinipa mrejesho chanya kwa habari ya maombi haya. Mungu awabariki. Na leo katika siku yetu ya 8 ninamtukuza Mungu wa mbinguni kwa ajili ya kubeba mwezi wa 8. Na leo ni siku nzuri ya Jumapili, na ningependa tulibebe ombi hili. Ningependa nibebe ahadi hii ya Mungu ambayo Bwana alituahidi, Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 4 mpaka wa 9. Biblia inasema, hata alipokuwa amekutana nao aliwaagiza wasitoke Yerusalemu, bali waingoja ahadi ya Baba. Napenda uboldi hili neno, ahadi ya Baba. Nitarudia. Hata alipokuwa amekutana nao aliwaagiza wasitoke Yerusalemu, bali waingoje ahadi ya Baba, ambayo mlisikia habari zake kwangu, ya kwamba Yohana alibatiza kwa maji, bali ninyi mtabatizwa katika Roho Mtakatifu baada ya siku hizi chache. Basi walipokutanika wakamuuliza wakisema, Je, Bwana, wakati huu ndio unapowarudishia Israeli ufalme? Akawaambia, si kazi yenu kujua nyakati wala majira ambayo Baba ameyaweka katika mamlaka yake mwenyewe, lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria hata mwisho wa nchi. Akiisha kusema hayo, walipokuwa akitazama, akainuliwa wingu likampokea kutoka machoni pao. Mpendwa mwana wa Mungu, ninataka nizungumze kwa habari ya ahadi ya Mungu Baba kwa ajili ya Roho Mtakatifu katika kanisa. Wakati tunamalizia maombi ya kumaliza mwaka uliopita, nilijenga msingi juu ya huduma ya Roho Mtakatifu katika kanisa, namna ambavyo tunamhitaji sana Roho Mtakatifu hasa katika nyakati zetu hizi za siku za mwisho, hasa katika mwaka huu wa 2023. Tunahitaji sana huduma ya Roho Mtakatifu. Sasa leo nikukumbushe kwamba ahadi ya Roho Mtakatifu ni ahadi ya Mungu Baba kwetu, kanisa la Agano Jipya. Ni ahadi ya Mungu Baba kwetu, kanisa la Agano Jipya. Mungu Aliahidi kutupa Roho wake Mtakatifu. Roho Mtakatifu, Bwana Yesu wakati anataka kuondoka, nyakati za mwisho mwisho kabisa za huduma yake, Bwana Yesu alianza kuzungumza kwa habari ya Roho Mtakatifu. Akaanza kuzungumza jinsi ambavyo ni muhimu sana yeye aweze kuondoka ili Roho Mtakatifu aweze kuchukua nafasi yake. Haya ni maneno ya Bwana Yesu mwenyewe kwamba mlisikia kutoka kwangu ya kwamba, anaambia kabisa kwamba mwingoje ahadi ya Baba, kama ambavyo niliwasisitiza kwa muda mrefu kwamba Yohana alibatizwa kwa maji, lakini ninyi mtabatizwa kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Yohana Mbatizaji alikariri hivyo, alizungumza hivyo, alinukuu hivyo kwamba mtabatizwa kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Jumapili ya leo, mpendwa mwana wa Mungu, ninataka niache swali hili ndani yako. Je, umebatizwa kwa Roho Mtakatifu na kwa moto? Kama hujabatizwa, una sababu gani ya kukuzuia kumtafuta Mungu katika mwaka wa 2023 kwa habari ya ubatizo huu? Kuna sababu gani? Mimi ninadhani mwaka 2023 unaweza ukautumia kuweza kumtafuta Mungu aweze kukubatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Na hii ni mistari ambayo ninaweza nikakupa, unaweza ukatembea nayo katika siku ya leo kwa ajili ya kuomba, kwa ajili ya kumkumbusha Mungu kwa ajili ya kumkumbusha Mungu kuhusu ahadi hii. Mathayo sura ya 3 mstari wa 11, unaweza ukachukua huo mstari. Matendo ya Mitume 2:38, unaweza kuchukua huo mstari. Matendo 1 mstari wa 8, unaweza ukabeba huo mstari, utakusaidia. Luka 3:16. Baadhi ya mistari michache hiyo inaweza kukusaidia namna ya kuomba ahadi ya Mungu kwa habari ya ubatizo wa Roho Mtakatifu na wa moto. Lakini mimi ninataka tu nichukue dakika kadhaa tuende tukamsihi Mungu kwa ajili ya ahadi hii na kuomba kwa ajili ya mwezi wa 8, siku 30 za mwezi wa 8. Unatamani kumwambia Mungu nini kwa ajili ya mwezi wa 8? Baba, katika jina la Yesu tunakubariki, tunakutukuza. Asante sana kwa ajili ya watoto wako ambao umenipa kuambatana pamoja nao katika maombi haya leo, ikiwa ni siku yetu ya 8. Tunaomba rehema Bwana. Kuna mazingira mengi tumekuwa wavivu, kuna mazingira mengi ambapo hatujawa na juhudi na bidii katika kukutumikia wewe. Baba yangu, ninaomba uturehemu, ninaomba Mungu mwaminifu utusamehe katika jina la Yesu. Lakini asubuhi ya leo Baba, tunakuja mikononi mwako tukiwa na neema ya upendo wako Mungu, ukiwa umetufunika katika maisha yetu, tukikumbuka ahadi yako Bwana kwa habari ya ubatizo wa Roho Mtakatifu na kwa moto. Baba yetu, ahadi hii ni kwa ajili yetu na kwa ajili ya watoto wetu. Hivyo Bwana, asubuhi ya leo ninakukumbusha Bwana ahadi hii, ukaruhusu Mungu utimilifu wa ahadi hii juu yangu na mtoto wako huyu katika jina la Yesu. Bwana wangu, ninaomba neema yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai ikawe juu yetu unapoenda kuruhusu ahadi hii Bwana kutimia, unapoenda kuruhusu ahadi hii Mungu kutimia kwenye maisha yetu, unapoenda kuruhusu ahadi hii kutimia katika mwaka wa 2023, unapoenda kuruhusu huduma ya Roho Mtakatifu ikakue ndani yetu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Roho Mtakatifu, ninaomba ukapate kujaa ndani yetu e Bwana, Umesema tusilewe kwa mvinyo ambamo kuna ufisadi, bali tujaze na Roho wako Mtakatifu. Nami ninaomba Bwana kwa ajili ya utimilifu wa ahadi hii kwa ajili yetu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Lakini pia Baba yangu na Mungu wangu, ninakutukuza mno kwa ajili ya neema yako ambayo Baba inatenda kazi kwenye kanisa lako, na asante kwa ajili ya ibada zetu ambazo leo tunaenda kukutukuza na kukuabudu katika jina la Yesu Kristo. Bwana, ninaomba ukaonekane. Mungu wa neema, naomba ukaonekane katika ibada zetu katika siku ya leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu mwaminifu, ninaomba ukapate kuonekana. Baba wa milele, ninaomba ukapate kuonekana katika ibada hizi katika jina la Yesu. Nguvu yako ikapate kudhihirika. Bwana Yesu, ukadhihirike katika makusanyiko yetu, e Bwana, ukadhihirike Mungu wa neema, ukadhihirike Mungu mtakatifu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, ninaomba ukadhihirike kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Tunaomba kwa ajili ya mwezi wa 8, siku 30 za mwezi wa 8 tunazidhabihu mikononi mwako Baba. Wewe utangazaye mambo yasiyokuwapo kana kwamba yamekwisha kuwapo. Tunakubariki kwa ajili ya mwezi wa 8, kwa sababu unaujua vizuri mwezi wa 8, jinsi ambavyo Mungu matukio ya kimbingu uliyoyakusudia mwezi wa 8 juu yetu na juu ya uso wa dunia. Baba, tunaomba ufalme wako ukaje juu yetu katika mwezi wa 8 na ukayatimiza mapenzi yako yote katika mwezi wa 8 katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Yatimize kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Ninakubariki Mungu wangu, ninakutukuza, ninaubariki mwezi wa 8, kazi zote tunazoenda kuzifanya. Ninafunga roho ya ajali kwenye mwezi wa 8, ninafunga roho ya mikosi, roho ya mabaraa, roho ya uchawi, roho ya uganga kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu tunaachilia neema yako Mungu ikawe juu yetu, Bwana wa majeshi, ukatufunike Mungu na kututangulia katika mambo yetu yote tunaenda kuyafanya katika mwezi wa 8. Ninabariki kazi zetu za mikono yetu ya Bwana, zikabarikiwe katika jina la Yesu, na utukufu wako Mungu ukapate kuonekana katikati yetu tunapoenda kukutumikia katika mwezi wa 8. Baba, tunakutukuza. Asante kwa ajili ya Jumapili ya leo, watoto wako tunapoenda kwenye makusanyiko yetu kwa ajili ya kukuabudu wewe Bwana. Onekana katikati ya makusanyiko yetu Baba, katika ibada zetu za leo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nguvu zako zikatufunike, nguvu zako zikatutembelee Bwana, ukatutembelee Mungu, usitupite, usitupite Mungu wetu, bali ukatuhudumia kwa pendo lako katika ibada zetu za leo, katika jina la Yesu Kristo. Nasimama kinyume na kila nguvu za giza, ninafunga kila nguvu za giza, kila operation za nguvu za giza ambazo zimejipanga kwa ajili ya ibada zetu za leo, nafunga kwa jina la Yesu. Lakini Mungu ukapate kutukuka katikati yetu katika ibada zetu kwa ajili ya utukufu wako. Baba, nimekushukuru. Niseme nini juu ya hayo? Mungu ukiwa upande wetu, ni nani aliye kinyume chetu? Baba, tunakushukuru, tembea nasi, tufunike. Asante kwa siku zote 7 za wiki hii. Mungu ukapate kutukuzwa kwa yote ambayo ulitujalia kuyafanya kwa ajili ya utukufu wa jina lako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Pendo mwana Mungu, Mungu wangu aliye hai akubariki. Neema ya Kristo ikufunike, ukabarikiwe kila kuingia na kutoka kwako, katika jina la Yesu. Amen. Mimi ni mtumwa wa Kristo nisiyekuwa na faida, Shegero 0758 443873. Mungu akubariki.